Mwishoni nimezungumza kidogo kuhusu maendeleo yangu binafsi na kama kiongozi, na pia nimeelezea kwa mtazamo wangu binafsi na sio kiufundi, from a personal, not a technical or scholarly perspective, baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na athari chanya na hasi kwenye maendeleo yetu. Baadhi ya matukio lazima nikiri yalikuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini sikutaka kuyaacha kwa kuwa naamini kiongozi wa kweli huwa anajengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma. Kama kiongozi, mara nyingi unajaribu kuangalia uwiano bora wa vipaumbele kulingana na taarifa unazokuwa umepewa kwa wakati ule, ambazo si wananchi wengi wanakuwa nazo. Lakini kama binadamu, wakati mwingine tunafanya makosa. Hivyo basi, vitabu kama hivi vinasaidia kuelezea kwa nini ulifikia maamuzi uliofikia, ili viongozi wa sasa na wale watarajiwa waweze kujifunza navyo. Wengi mliopo hapa ni viongozi wa sasa au watarajiwa. Hivyo ni imani yangu kuwa mtakapokuwa mnasoma kitabu changu, haiyumkini utagundua changamoto ambazo zinafanana kabisa na changamoto mnazokumbana nazo kwenye kutekeleza majukumu yenu. Ni matumaini yangu kuwa kitabu hiki kitaamsha mijadala hasa kuhusu mambo niliyozungumzia humu, kama vile changamoto za uongozi, kujitegemea na kadhalika, lakini pia kuhusu baadhi ya matukio ambayo nimeyahadithia humu kitabuni. Naamini kabisa kuwa nikiangalia nyuma, baadhi ya maamuzi na hatua nilizochukua nikiwa kama kiongozi wakati ule, kutokana na taarifa nilizokuwa nazo wakati ule, vinaweza kuangaliwa tofauti kabisa kwa sasa, hasa ukizingatia kuwa mitazamo ya jamii na misimamo inaweza kubadili tafsiri ya maamuzi ya nyuma kutokana na taarifa zilizopatikana sasa. Mijadala kama hii itasaidia kujenga ujasiri wa viongozi wa sasa na wajao kwenye kufanya maamuzi, hasa pale wanapokuwa wameweka maslahi ya taifa mbele.